Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema zake Allah zimfikie mbora wa umma huu na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa ulimwengu wote aje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Inshallah ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine tena katika TV yetu hii online inayoitwa Nyumba ya Tiba na Dua, nipende nikwambie ya kwamba jitahidi katika online yetu hii, katika TV yetu hii ya Nyumba ya Tiba na Dua, ujitahidi kuweza kusubscribe. Kisha baada ya kusubscribe na itakujia alama ya kengele. Alama hiyo utaibonyeza tena kwa mara nyingine, na hapo utakuwa tayari umekwisha ingia katika TV yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua. Kwa kufanya hivyo, wewe utakuwa ni wa kwanza kuwa unafikiwa na video zetu ambazo zinazofundisha tiba, zinazofundisha aina ya maradhi kuyatambua, lakini pia zinazofundisha dua ya kuweza kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa mitihani ya aina mbalimbali inayoweza kuwa ikikutokeza katika maisha yako. Kumbuka ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekwisha eleza namna gani maradhi yanavyoweza kumsumbua mwanadamu. Ameeleza kwa aina mbalimbali, lakini pia kwa kupitia waja wema waliokwisha tangulia kama Mtume Ayuba alayhi salam na wengineo, namna gani walivyoweza kuugua na namna gani pia Mwenyezi Mungu alivyoweza kuwatibia. Lakini pia kwa kulitambua hilo, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akajalia katika ardhi kukawepo mimea ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanya iwe ni mataan lakum wa lian'amikum, iwe ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu, lakini pia iwe ni kwa ajili ya wanyama wenu. Ndio maana Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akasema, falyanzuril insan ila taamihi, atazame mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kilivyo, namna gani chakula chake kinavyoweza kumletea afya, kinavyoweza kumuondoshea maradhi, kinavyoweza kumuongezea shibe na kinaweza kumpa afya njema kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, kwa kupitia nyumba hii ya tiba na dua, na ndio maana channel yetu ikaitwa Nyumba ya Tiba na Dua, kwa sababu ndani yake tunapata kujifunza maradhi ya aina mbalimbali, namna gani ya kuyaepuka na namna gani yanavyoanzishwa. Lakini pia katika nyumba yetu hii ya tiba na dua tunapata kujifunza ni mimea gani ya kuweza kuondosha matatizo hayo au maradhi hayo, yawe ni ya kibiology au yawe ni maradhi ya kichawi au yawe ni maradhi ya kishetani. Lakini pia ndani ya nyumba na tiba na dua utapata kujifunza dua za aina mbalimbali kwa kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani ya aina mbalimbali. Lakini pia ndani ya tiba nyumba ya tiba na dua utapata kujifunza aya gani uzisome kwa ajili ya kuondosha matatizo, lakini pia ni majina gani ya Allah tabaraka wa taala uyasome au umuombe Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo na mitihani hiyo iweze kukuepuka. Inshallah ndugu yangu, kwa siku hii ya leo tutapata kupata somo ambalo linalosema ilaji adami wusuli dami lilmukhi, tiba kwa kuweza kutibia damu isiyoweza kufika katika ubongo wa mwanadamu. Kwa kutambua hili, wapo ndugu zetu ambao wanasumbuliwa na ubongo, wapo ndugu zetu ambao wanasumbuliwa na maradhi ya ubongo. Ubongo unaleta shida kwa sababu ubongo wa huo haupatwi na damu katika hali inayotakiwa, hali ya kawaida katika afya ya mwanadamu. Kwa hiyo tunasema kwa tatizo hili biidhnillahi tabaraka wa taala, nasema wallahi tallahi billahi, tiba hii inaenda kukufaa na inaenda kumponya mgonjwa wako ambaye leo hii labda yuko hospitalini, leo hii labda yupo ndani amelala, na pengine mmemshakwisha kumkatia tamaa ya kuweza kupona maradhi yake, kwa sababu ubongo umekuwa na shida, ubongo umekuwa una matatizo. Kumbe ni kwa sababu ya kutopata damu katika kiwango kinachohitajika, lakini pia vile vile kwa sababu moyo umeshindwa kuifikisha damu vizuri katika ubongo huo, lakini pia kumbe kwa sababu mirija au ayatu damawiya, mirija ya uzazi, mirija ya ya damu inayotembeza damu kutoka katika moyo kwenda katika ubongo inakuwa imepata insidad au kuziba. Kwa hivyo mwanadamu huyu akawa na mitihani ya namna hiyo. Sasa usikate tamaa tena, na sasa hivi utakapoitumia dawa hizi nitakazokufundisha hapa, wallahi tallahi bilahi, mgonjwa wako anaenda kuinuka katika kitanda chake kwa uweza wake na huruma yake Allah tabaraka wa taala, insha Allah. Ama cha kwanza inachotakiwa ukipate ni vitu aina 9 hivi ambavyo unatakiwa vitafute. Vitu aina 9 basi vitafute, na ukishakwisha kuvipata nifuatilizie uweze kuona namna gani utaweza kwenda kuvitengeneza na iwe ni tiba kamili kwa mtu ambaye ana matatizo ya adami wusuli dami lilmukhi, tatizo la kutokufikiwa ubongo wake kufikiwa na damu. Tunasema cha kwanza upate asiru albasal, juisi ya kitunguu maji au ya vitunguu maji. Nunua vitunguu maji kisha visage vizuri, kisha vichuje upate juisi yake. Ama kitu cha pili, al-asal nahl, asali ya nyuki. Ukishaipata hicho, basi tafuta kitu cha tatu kinaitwa libani dhikr, ubani dhukura. Ukishaupata ubani dhukura, nao pia uusage uweze kupata unga wake. Kisha kitu cha nne kinaitwa kushuru rumanu, maganda ya komamanga. Maganda yale ya komamanga, chukua komamanga ambalo halijaiva, makomamanga yaliyo mabichi, kisha yabanjue, kisha upate maganda yake, yale maganda ya ponde ponde, uyakaushe katika jua, yakishakauka yasage, upate unga wake. Kisha kinachofuata inaitwa ghidhau malakatu nahal, chakula cha malkia wa nyuki, ghidhau malakati nahal, upate chakula cha malkia wa nyuki. Kisha kitu kingine ambar, upate ambar. Ukishapata ambar, kisha ongeza kitu kingine cha saba kinachoitwa zanjabila, yani tangawizi, na ni maarufu hii tangawizi. Lakini pia kitu cha nane unachotakiwa ukipate kinaitwa zaitu zaitun, mafuta ya zaituni. Ukishapata mafuta ya zaituni, tafuta kitu cha tisa kinachoitwa al-khardal, khardali. Upate khardali nayo uisage, upate unga wake uliokuwa laini. Kwa vitu hivi aina tisa tunasema kullu hadha natijatun an dhufi adalatu alqalbi wa adami qudrati alqalbi ala dakhi ad-dami lilmukhi. Tunasema vitu hivi vyote vina uwezo mkubwa sana kwa ajili ya kuondosha udhaifu wa moyo kuweza kusukuma damu kwenda katika ubongo, lakini pia tunasema udhaifu wa moyo wa mishipa ya moyo kwenda katika damu. Lakini wa an dhiq fi al-aw'iyati ad-damawiyya au an sadad fi ad-dimagh. Tunasema awiyatu damawiya zinapokuwa na udhaifu, yani ile mishipa inayotembeza damu kutoka katika moyo kwenda katika ubongo ikawa na shida, mathalan imejaa koresto nyingi zimejaa ndani yake, au pamoja na shida hiyo damu inayopita ikawa inatembea inachota mafuta yaliyopo katika mishipa ile na kutembea damu hiyo sambamba na mafuta, itapelekea damu hiyo kuwa ni nzito, lakini pia mishipa hiyo au mishipa hiyo ikawa imeziba kabisa, kwamba damu ikawa haitembei kutoka katika moyo kwenda katika ubongo. Hilo ni tatizo kubwa kabisa. Kwa tunasema kwa dawa hizi biidhnillahi tabaraka wa taala, na kwa pia wallahi tallahi utaenda kuona maajabu makubwa aliyoyaeleza Allah tabaraka wa taala pale aliposema falyanzuril insan ila taamihi. Kwa hivyo inshallah utakusanya kama nilivyokuambia juisi ya kitunguu maji, upate asali, upate ubani dhikri unga wake, upate maganda kumamanga unga wake, upate chakula cha malkia wa nyuki, upate ambari, upate zanjabila au tangawizi, upate pia mafuta ya zeituni, upate na khardali. Baada ya kuwa umeshavipata vyote hivyo na vinavyotakiwa kusagwa ukawa umeshavisaga na ukawa umepata unga wake, na vinavyotakiwa kusagwa ukawa umeshasaga ukapata juisi zake, kisha utachanganya na vimiminika vingine ambavyo vyenyewe tayari vimeshakuwa katika muundo wa kimiminika. Changanya kwa pamoja, kisha ongezea kiwango kidogo kama lita 1 ya maji, kisha Tia katika jiko vyote kwa pamoja, pamoja na maji, chemsha walau ndani ya dakika 20 ikiwa inachemka. Kisha baada ya kuwa imeshakushachemka, baada ya hapo iipue dawa yako, iweke ipoe. Baada ya kupoa ichuje vizuri kabisa. Baada ya kuwa umeshakwisha kuichuja, tayari dawa hiyo inaenda kuwa tayari kwa ajili ya kuponya usuli dami lilmukhi, kufika damu katika ubongo wa mwanadamu, yani kuenda kuondosha tatizo la mwanadamu ambaye ubongo wake haupati damu katika kiwango kinachohitajika. Sasa baada ya kuwa umeshakwisha chuja na dawa imekwisha kwisha kupoa, kabla hujampa mgonjwa wako, hunaka al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kitakachofuata, tambua ya kwamba zipo dua maalum, dua ambazo inatakiwa uzisomee katika dawa yako hiyo, ili kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aweze kutia ponyo katika dawa yako hiyo na kutia nguvu katika dawa yako hiyo.
Kufuatilia TV yetu hii ya Nyumba ya Tiba na Dua.
Kwa hiyo tunasema taqra'u hadhihi al-ayati wal ad'iya wal asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmarid wa ahla ma'a wudu'ihi wal yaqini was-sidqi fi talabi shifai bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala wa ma'a salati rak'atay qada'i al-haja bi niyyati ash-shifa wal afiya bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala, utasoma dua hizi. Anasema inatakiwa uzisome aya zinazofuata ambazo nitakuzo kuja kukuelekeza ni aya gani, lakini pia inatakiwa usome dua ambazo dua hizo nazo nitakuja kukuambia kuzisomea katika dawa zako hizo, lakini pia usome majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ambayo pia majina hayo ya Mwenyezi Mungu nitakuja kueleza ni majina gani inatakiwa uyasemee katika dawa zako hizo ambayo tayari umekwisha kuipika. Sasa dua hizo na aya hizo na majina hayo inatakiwa uyasemee katika dawa zako hizo mara 3 au mara 7 au mara 100 au kwa kiwango ambacho wewe mgonjwa unaweza kufanya hivyo kusomea, au ndugu zako pia wanaweza kufanya kwa mara idadi kadhaa. Lakini kabla sasa ya kufanya dua hizo, kabla ya kusoma aya hizo, kabla ya kusoma majina hayo kwa idadi hizo, fata utaratibu huu nitakao kwambia. Cha kwanza, chukua udhu. Utakapokwisha kuchukua udhu, lakini pia uwe na yakini kabisa na uwe na ukweli kabisa fi talabi shifai biidhnillahi tabaraka wa taala, kwamba wewe unajiandaa kwa ajili ya kutafuta ponyo yake Allah tabaraka wa taala. Lakini baada ya kuwa umeshachukua udhu huo, tunasema utasali rak'atai qada'il haja, utasali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo kwa nia ya qada'ul haja, nia ya kukidhi haja, biniyati shifai wal afia biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa nia ya kutaka ponyo yake Allah tabaraka wa taala, kwa nia ya kutaka afya yake Allah tabaraka wa taala aweze kukufikishia. Wallahi tallahi billahi, dawa hizo zinaenda kuonyesha maajabu makubwa kwa mtu ambaye ubongo wake umeleta shida tu kwa sababu damu haifiki vizuri katika ubongo wake. Tunasema al-ayatu al-Qur'aniyya, ama aya za Qur'ani ambazo unazotakiwa uzisome kusomea katika dawa zako hizo ulizokwisha kuziandaa, ama aya inazotakiwa uzisemee katika dawa zako hizo ambazo ulizokwisha kuziandaa. Tunasema aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Qaf aya ya 11 ambayo inasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Aya hizi inatakiwa uzisemee katika dawa yako uliokwisha kuiandaa. Tunasema aya hiyo inasema rizqan lilibad wa ahyayna bihi baldatan mayyita kadhalika khuruj. Aya hii isomee katika dawa yako hiyo, isemee katika dawa yako hiyo kwa mara ambazo utakazokuwa umejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ama aya ya pili inayotakiwa usemee katika dawa yako hiyo ambayo ulikwisha kuiandaa kabla hujampa mgonjwa wako ni aya inayopatikana katika Suratul Anbiya, Suratul Anbiya aya ya 104. Aya hiyo inasema kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Kisha baada ya hapo utasomea aya nyingine tena kusemea katika aya katika dawa yako hiyo uliyokwisha kuiandaa. Aya hii inapatikana katika Suratul Hud, Suratu Hud aya ya 41. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema bismillahi majriha wa mursaha. Isome aya hiyo mara idadi ambazo mgonjwa au wewe unamshughulikia mgonjwa wako kwa kiwango ambacho utakachojaaliwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, baada ya aya hizo tunasema al-ad'iyatu almunasiba lilmarid. Pia zipo dua ambazo zinazonasibiana kabisa moja kwa moja na matatizo haya ya kutokufika damu katika ubongo wa mwanadamu. Dua hizo ni hii, nazo hizi dua uzisemee katika dawa yako hiyo uliokwisha kuiandaa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Dua hiyo inaanza kusema: ya arhama rahimin aghidhi lahfati waqd hajati Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad anta tamunna alayya bil afiya wa tashfini mimma ana fihi. Sema maneno haya katika dawa yako ambayo uliokwisha kuiandaa. Kisha baada ya hapo, baada ya dua hiyo, malizia kwa dua bi asma'il husna au bi asma'illahi alhusna, kwa majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Majina hayo utasema kusemea katika dawa yako uliyokwisha kuiandaa. Utasema bismillahi alazim alazam, bismillahi arraufur rahim, bismillahi alhafidhu alhafidh. Baada ya kusema maneno hayo, tayari dawa yako imekwisha kuwa tayari, kwa sababu umeomba baraka zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na nguvu zake Allah Tabaraka wa Taala ziwe ziendane sambamba na sababu ambayo uliyoitafuta ya dawa hizo kwenda kupata huruma yake Allah Tabaraka wa Taala kwa kumtibia mgonjwa wako. Baada ya kuwa imeshakuwa hivyo, sasa mpe mgonjwa wako. Utaratibu wa kumpa, utakapompa dawa ile, mpe atumie ala riq au ziyadatu riq, atumie kwa muda wa wiki wa siku 7 au ndani ya siku 21 au zaidi ya hiyo wiki moja, atumie ndani ya wiki 2 na ziada. Lakini matumizi yenyewe atumie kijiko kimoja kikubwa asubuhi, kijiko kimoja kikubwa jioni baada ya chakula cha isha. Wallahi utaenda kuona maajabu yaliyo makubwa sana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah ndugu zanguni, mimi ballaghtu risala wa adattu al-amana, mimi nimefikisha risala ujumbe wake Allah tabaraka wa taala na nimetekeleza ujumbe wake subhanahu wa taala. Inshallah kazi kwako wewe, kama utaenda kwenye tunguri huko haya, lakini mimi nimeshakupa utaratibu maalum ambao utakaoweza kutumia na mgonjwa akasimama akatoka katika kitanda chake na akaanza kufanya shughuli zake katika hali iliyokuwa nzuri, akaweza kuondokewa na umajinuni wenda wazimu ambao unapelekea ubongo wake kuwa umekwisha poteza mwelekeo kwa sababu damu haifiki vilivyo katika ubongo wake. Kumbuka, waweza kunitafuta pia, ni kuachie mawasiliano yangu, waweza kunitafuta kwa kunipigia simu namba 0685 49 63 36. Lakini pia waweza kunipigia moja kwa moja tukaongea kwa namba ya 0765 89 30 20. Ama kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, zile simu kubwa zile, basi aweza kunitafuta kwa namba ya WhatsApp hizi nitakazokupa, tutaweza kuchat, lakini pia tutaweza kuongea moja kwa moja kwa audio, lakini pia tunaweza kuongea moja kwa moja kwa video na tukaweza kujulishana nini tatizo na tukaweza kumsaidia ndugu yetu kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama namba za WhatsApp ni 0758 67 85 52. Lakini pia waweza kunitafuta kwa WhatsApp namba ya 0713 43 98 91.
Nikuage kwa leo, ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Insha Allah, wabillahi tawfiq.
يا